Tume ya Maadili imeendelea kuwahoji baadhi ya watumishi wanaotajwa kwenye tuhuma za uchotaji wa fedha za akaunti ya escrow, ambapo leo imemhoji mnikulu mkuu wa Ikulu Shaaban Rajab Gurumo anadaiwa kupokea zaidi ya shilingi milioni 80 kutoka kwa mmiliki wa kampuni ya VIP Engineering James Rugemalira. Madai makuu kwenye hati ya mashtaka dhidi ya Bwana Gurumo ni kuomba na kupokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa Bwana Rugemalira, swala ambalo ni kinyume cha sheria za maadili ya utumishi wa umma. Taarifa kamili na Lilian Mtono.
Mbele ya mwenyekiti wa baraza la tume hiyo inayowahoji watumishi hawa, Bwana Gurumo amekataa kuweka bayana kuwa fedha hizo alipewa kama zawadi ama vinginevyo na Bwana Rugemalira anayedai amekuwa rafiki yake kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Amesema ni kweli alipewa fedha hizo na Rugemalira, ingawa hakujua na wala hakuoji ni kwa ajili ya nini, na alianza kuzitumia kwa matumizi yake binafsi mara baada ya kuingiziwa kwenye akaunti aliyoshauriwa kuifungua na Rugemalira kwenye benki ya Mkombozi. Alipojua zaidi na wanasheria wa tume hiyo, Bwana Gurumo akasema anadhani fedha hizo ziliwekwa kama msaada wa matibabu baada ya kukutanishwa na Rugemalira kupitia kwa daktari wa familia hiyo Fred Limbanga, aliyemweleza kuwa Bwana Gurumo alikuwa na mgonjwa wa saratani ya kizazi. Taarifa za benki ya Mkombozi zinaonyesha kuwa hadi Disemba 18 mwaka jana, Bwana Gurumo tayari alikwishatoa kiasi cha shilingi milioni 77.5. Wakili wa mlalamikiwa Lucas Kamanija amezungumza na waandishi wa habari baada ya shauri hilo kuahirishwa.
Kesi na bahati nzuri imeisha leo kwa kiwango cha baraza la maadili. Walianza walalamikiwa, wakaeleza kesi yao, wakaleta ushahidi wao, tukaja sisi tukaleta ushahidi wetu na tumefunga sasa ushahidi na kesi inasubiria sasa majumuisho ya mwisho, kwa Kiingereza wanaita written submissions, yawe yameshawasilishwa kwenye baraza kabla au siku ya tarehe 13 mwezi huu. Baada ya mawasilisho hayo sasa baraza litakaa kwa mujibu wa sheria, litatoa uamuzi, lakini uamuzi hautasomwa. Uamuzi wake utapelekwa kwenye chombo kingine kilichowekwa kwa mujibu wa sheria.
Miongoni mwa mashahidi wa Bwana Gurumo, Dr. Fred Limbanga amesema anafahamu kuwa mahusiano kati ya Rugemalira na Gurumo ni ya kijamii na si ya kifedha ama kiuchumi, hivyo hajafaidika kwa namna yoyote na mahusiano hayo. Shauri hilo litatolewa maamuzi na baraza Machi 13 mwaka huu baada ya mawakili kuwasilisha hoja zao. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.